Niseme tu kwamba chanzo cha ajali iliyotokea leo asubuhi ambayo sasa imesababisha kupoteza maisha wa Tanzania watano imesababishwa na uzembe wa dereva wa daladala ambaye amepita kwenye taa ambayo zimeonyesha rangi nyekundu akakatazwa na abiria, kama tulivyopata shuhuda hapa alipokuwa anamsimulia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba wamemuonya kwamba simama, anasema wasimfundishe kazi. Sasa kiburi, lakini kutofuata sheria za usalama barabarani, kwenda kwa spidi bila kuangalia watumiaji wengine wa barabara, ndicho katika hatua za mwanzo kabisa kinaonekana ni chanzo cha ajali hii. Lakini tunaendelea kufanya uchunguzi na uchunguzi utakapokamilika tutakwenda kwa umma kuwaeleza ni nini kilichotokea.
Siku ya leo tumepokea majeruhi wengi wa ajali ya gari ilikuwa imetokea, lakini hali zao zilikuwa ni mbaya sana. Na mpaka sasa katika ile ajali ambao walikuja wameshafariki walikuwa watano. Na katika hao lakini kuna wengine hali zao zilikuwa ni mbaya sana, tuliwa stabilize wagonjwa wanne ambao wameshakwenda Muhimbili kwa ajili ya tiba zaidi. Lakini pia kuna na mmoja ambaye sasa hivi naye hali yake tunamwona iko vizuri, anaweza akaenda kupata tiba ya sasa hivi. Lakini kuna majeruhi wengine ambao wamebaki hapa ambao wao hali zao tunaweza tukawa manage hapa hapa. Kuna majeruhi watano ambao tunao. Kitu kikubwa ambacho cha kujitahidi kwa ajili ya kuwapeleka wagonjwa, sababu kubwa ni kwa ajili ya tunaita intensive care, kwamba tunaweza tukawafanyia operation lakini pia watahitaji uangalizi maalum. Ndio sababu ya kuwapeleka, lakini sio sababu nyingine.